Vitu hivyo bwana. Tena hakuna mtu anampenda Muhammad kama mimi wallahi. Alafu tunakufunza vipi maneno hayo? Kwanza soma mwalimu wangu 32:10 Ayubu.
Basi nalisema, nisikilizeni mimi,
Basi nilisema sasa nisikilizeni mimi.
nisikilizeni mimi,
Mimi nami
nami nitawaonesheni nionavyo.
nionavyo. Sasa nisikizeni na mimi, na mimi nitawaonyesha vile nilivyoona. Endelea. Tazama.
Tazama, nimejijalia,
Ehe. Nimeangojea maneno yenu.
nimeongojea maneno yenu hapo hapa, nisikize
Endelea. Nisikize, nisikie hoja zenu basi.
hoja zenu.
Unajua hii si Biblia. Unajua alhamdulillah Allah kajalia upande huu Biblia, huku Qur'ani, hapa mbele hekima, huku hadithi za Mtume, huku mambo ya dunia. Unaona? Kwa hiyo mara mshasalimia kwanza ndio tunaingia katika kwanza, kwa sababu karibu unaona hicho kitabu Maisha ya Muhammad. Sisi ndo ahlul Qur'ani shekhe, vitabu vyote viko hapa kwa kichwa. Ukija hata hadithi ukitaka Sahihi Bukhari, Ibn Majah, Jamaat Tirmidhi, Abu Daud, Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, Riyadhus Salihin, Bulughul Maram. Sasa wewe unajua hivyo. Subutu. Sasa hiyo maisha ya Muhammad aliyesema ni Muislamu wa kwanza aliyesilimu. Sasa hebu sikiza hiyo habari inaendeleaje, ndo kwa nini imekuwa hivi. Hata hebu soma hiyo, nimeweka mshale umeenda hivi. Hicho kitabu tuko kwa kichwa, vitabu vingi viko kwa kichwa. Yaani tumehifadhi vitabu mpaka yani basi tu. Hebu soma hiyo mshale ambao umeenda hivi. Nimeelekeza kuna mshale hapo kwa Bi Khadija.
Bi Khadija
Sikizeni vizuri za Bi Khadija.
Alisilimu.
Hapana, hebu soma vizuri. Bi Khadija asimulia.
Asimulia habari hii
Bi Khadija. Unaona Bi Khadija anasumulia habari hiyo hiyo. Endelea sasa. Anasulumiaje?
Pale pale pale
Pale pale pale.
Bibi Ali huyo akaamini.
Hebu soma vizuri mwalimu, nataka kuna maneno yanyoke vizuri. Bi Khadija anasumulia habari hii pale pale. Endelea.
Huyo akamwamini.
Unaona huyo Bi Khadija akamwamini Mtume kwa sababu Mtume kamuoa Khadija. Endelea.
Akawa ndiye mtu wa awali kabisa.
Unaona Bi Khadija akawa ndiye mtu wa awali, yani wa mwanzo. Endelea, kwa sababu Bi Khadija yeye wakati Mtume amemuoa kwanza ndio hivyo hivyo. Endelea mwalimu.
Kushahadia.
Unaona Bi Khadija amekuwa ni wa kwanza kushahadia, yani kupiga shahada. Maana endelea, malizia.
Ya Uislamu.
Yani Unaona, yani Bi Khadija alikuwa ni wa kwanza kupiga shahada ya Uislamu. Wakati huo Muhammad tayari yeye ni Muislamu, lakini kwa kuwa amemwoa Bi Khadija lazima akamsalimisha, akawa katika wanawake wa Mtume wa kwanza. Maana katika wake zake Mtume wa kwanza ni Bi Khadija, ndiye aliyekuwa wa kwanza wakati amemwoa kapiga shahada. Mnanifahamu vizuri eh? Kama mimi ni Muislamu, nioe mwanamke wa Kikristo nikimpigisha shahada, kwa kuwa katika wake zangu huyu ndo atakuwa wa kwanza aliyefanyaje? Hata Kiswahili nacho jamani, mchungaji.
Aliyesilimu. Hata Kiswahili nayo hujui.
Islam, Waislamu takbir.
Kwa mfano mimi, ngoja kidogo.
Ngoja. Haya sawa.
Kwa mfano mimi nimesilimu, bibi yangu mimi wa kwanza kusilimu, bibi yangu ndiye atakuwa
Wa kwanza, kwa sababu wewe ni wa kwanza upande wako na yeye upande wake katika miongoni mwa wake zako wa kwanza. Sasa sio wa kwanza. Alafu sasa huyo hata Kiswahili anashindwa kuelewa. Yanasema Nabii Muhammad alikuja na dini ya Uislamu. Pia hata Kiswahili kashindwa kuelewa mchungaji. Kuna tofauti ya kuja nayo na kuanzisha.
na kuonyesha
Kuanzisha ni kitu hakuna, kwa hiyo unaanzisha. Kuja nayo kuonyesha kilikuwako.
kilikuwako.
Sasa sikiza 22:78 Qur'ani. Unajua sisi tuna mipito, hatupiti vile unavyopita wewe. Waislamu takbir.
Takbir.
Sikiza vizuri hapo 22:78. Alafu tunatafuta je, Ukristo huu ni vipi? Na wakati alipokuja hapa hakuna aya akatoa Ukristo ni dini.
22, 22,
Mshasikia?
22.
Mshasikia nyinyi? Sasa kama ameshindwa kutoa, sisi tutatoa. Piga kwanza.
22:75
22:78 Qur'ani. Endelea.
78. Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
kama inavyostahiki kupiganiwa.
kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeye alikuchagueni muwe umma ulio bora,
Mwenyezi Mungu katuchagua sisi tuwe umma ulio bora. Endelea.
wala kuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mwenyezi Mungu hakuweka mambo mazito katika dini. Endelea.
Na dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Endelea.
Yeye
Yeye Mwenyezi Mungu.
alikuiteni, yeye alikuiteni Waislamu, alikuiteni, yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu zamani, katika vitabu vya zamani huko.
Kuanzia kwa hiyo sisi tumeitwa Waislamu kuanzia zamani. Wewe unashtukia leo eh? Waislamu takbir.
Takbir.
Waislamu alafu tena Waislamu tena, angalia vile Mungu anawapenda Waislamu 43:68 Qur'ani, alafu toa aya kwa Biblia iseme hivyo, subutu mpaka kiyama ipatikani. Piga hiyo 43:68 Qur'ani.
Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Wewe nawe acha kupiga piga nyundo na.
Oh, sawa. Sawa mwalimu.
Enyi waja wangu
Sikizani, Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri.
mlio wazuri, hamtahuzunika,
Umeruka, hamtakuwa na hofu.
hamtakuwa na hofu, hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika.
Hamtakuwa na hofu. Jamani Waislamu nyinyi hamtahuzunika. Endelea.
Waja wangu waliamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Ambao alafu walikuwa nini? Watu gani?
Waislamu kamili.
Waislamu kamili. Waislamu kamili, mikono juu. Allahu akbar, mikono chini. Hebu wamalizie sasa. Waislamu kamili.
Ingieni bustanini, peponi,
Wapi? Wapi? Jamani, tunaingia na wake zetu, tunaenda kunywa supu kwa rangi.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa
Na wake zenu mtafurahishwa humo. Waislamu takbir.
takbir.
Sasa kwa kuwa Waislamu wanaenda peponi na ndio dini yetu iko safi, Mungu sasa, je, yeyote, hebu sema kwanza 3:85, Mungu sema ni vipi?
Mungu wewe sasa badilisha.
Mungu tuambie, je, dini unayoijua ni ya Uislamu, Ukristo? Mungu tuambie kwa kauli yako mwenyewe, piga hiyo.
Baada ya udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu.
Sasa angalia mchungaji, Mungu anasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu.
80 ngapi? 80 85.
85.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi dini hiyo kwako haitakubaliwa.
basi haitokubaliwa kwake,
Endelea.
basi haitokubaliwa, na akhera atakuwa miongoni mwa waliopotea, waliohasirika.
Na akhera. Subhanallah, inna lillahi. Kwa hiyo kama utaenda kwa Mungu na dini ambayo si ya Uislamu, inakuwa ni inna lillahi.
Ni kwa mfano
Ndio maana, ngoja mwalimu, ndio maana hata Biblia imekubali 15:18 Korintho wa kwanza. Hiyo siachi, soma hivyo hivyo. 15:18 Korintho wa kwanza.
Ndio maana huwezi upewa waziri kama wewe si wa UDA.
Sasa unasoma kwanza Unaona hivyo hivyo ndio maana hata Biblia imethibitisha kabisa 15:18 Korintho.
Ndio huwezi upewa waziri.
Soma mwalimu, soma kwanza.
15.
15:18 Korintho wa kwanza.
Na hapo nao waliolala katika Kristo
Na hapo wao waliolala katika Kristo.
wamepotea.
Inna lillahi. Kwa kuwa dini hamna, mmepotea. Inna lillahi. Hatari namna hiyo mchungaji. Malizia. Kama
Na kama maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi ni maskini.
sisi ni masikini kuliko watu wote. Waislamu takbir.